Watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu. Yaani kwamba malaika ni kiumbe, ni roho anayetumwa kuwatumikia watu watakaourithi wokovu. Mtu wa Mungu, atakayeurithi wokovu ni nani kama si mwanadamu? Ni nani kama si mtu aliyeumbwa na Mungu, ambaye Mungu anasema ni sehemu yake. Mimi mwanadamu ni sehemu katika Mungu, ni mrithi katika yote aliyoyaumba Mungu. Mwaiona Mungu anamwambia malaika kwamba malaika ni mlisi, malaika ni mlisi wa yote yaliyoumbwa na Mungu. Au uliwahi sikia Mungu anamwambia malaika kwamba nimekuweka kwenye hii dunia uwe mlisi wa yote, ukavimiliki na kuvitawala vyote vilivyomo kwenye hii dunia? Unaona, aliyepewa hiyo nafasi ni mwanadamu peke yake, ni mwanadamu peke yake. Lakovu, yani malaika wana kazi yao ni kutumwa kuwahudumu wale watu watakaourithi wokovu. Sasa watakaourithi wokovu ni nani kama sio mwanadamu? Ni nani kama sio mtu aliyeumbwa na Mungu? Ndio maana nasema mwanadamu ni mkuu sana. Wewe hivyo ulivyo ni mkuu sana, mimi hivi nilivyo ni mkuu sana. Unaweza ukajidharau au ukajiona wewe ni kiumbe fulani ambaye sio wa maana, si chochote, lakini ukitambua ukuu ulionao utajua ya kwamba una nafasi kubwa sana mbele za Mungu, au tutajua ya kwamba sisi wanadamu tuna nafasi kubwa sana mbele za Mungu, tena kubwa mno. Tuna nafasi kubwa mno, na ndio maana hapa anasema malaika ni roho tu ambao yani wao ni wahudumu wa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu. Hawa ni roho wahudumu watakaohudumu kuwahudumia watakaourithi wokovu. Tunaendelea, mtu wa Mungu, na tutaendelea sana kuelezana haya ili upate kujitambua ya kwamba hata kama hauendi kanisani, hausali, umeamua kuishi holela unavyotaka, lakini uwe unajua ya kwamba ulikuwa na nafasi hii. Umeamua kudharau neno la Mungu na kuona Mungu ni upuuzi, lakini unatakiwa ujue ya kwamba ulitakiwa uwe mwanadamu ambaye ni mwenye sura na mtazamo, ukitazamia haya hapa tunayoyazungumza haya. Kwa mfano, kuna neno moja ambalo kiongozi wetu Mbarikiwa Mwakipesile amekuwa akiliongea mara nyingi sana, ya kwamba sisi ni watu ambao hatukuumbwa na Mungu ili tuje tuitazame dunia inavyoenda, tutazame mambo yanavyoenda duniani. Hapana, sisi tuliumbwa na Mungu kwa kusudi lake kamili, tuwe watu ambao tutasababisha dunia iwe inavyo iende. Yaani tuwe watu ambao tutakuwa sababu ya mambo kufanyika duniani, sababu ya mambo kuendelea duniani, sababu ya mambo kufanikiwa duniani. Hatukutakiwa tuwe watu wa kushangaa dunia inavyoenda. Sisi hatukutakiwa tuwe watu wa kushangaa, hey, hili jambo limefanyika na hili limefanyika, waliofanya. Sisi tulitakiwa kuwa sababu ya mambo kufanyika na wengine washangae mambo yalivyofanyika. Washangae mambo yalivyofanyika. Nimekusomea kwenye Waebrania hiyo, nimekusomea kwenye Waebrania, lakini nitakusomea tena hapa kwenye Zaburi 34 ule mstari wa 11. Nitakusomea hiyo Zaburi, mtu wa Mungu, ya kwamba wewe mwanadamu, pamoja na kwamba unaweza ukajidharau kwa namna yoyote, lakini wewe ni kiumbe ambaye Mungu alitazamia makubwa sana kwako, na Mungu alitarajia makubwa sana kwako.
Mungu alitegemea makubwa sana kwenye maisha yako. Zaburi 34 mstari wa 11 anasema, njoni enyi wana, njoni enyi wana msikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Anasema ni nani mtu yule apendezwaye na uzima? Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi, apendaye siku nyingi, apate kuona mema, apate kuona mema. Anasema auzuie ulimi wake na mabaya, na midomo yake na kusema hila, kusema hila. Auache ubaya, ukatende mema, ukatende mema, utafute amani ukaifuatie, utafute amani ukaifuatie. Ya kwamba mwanadamu kitu kilichomfanya abaki kwenye nafasi alionayo, nafasi mbaya, nafasi ya uovu, nafasi ambayo inamfanya mwanadamu apite kwenye majuto, ni kwa sababu ya kuendelea kutenda mabaya, ni kwa sababu ya kuendelea kuishi katika mabaya, kuendelea kuishi katika uovu. Hiyo ndio kitu pekee ambayo imemfanya mwanadamu awe hivi alivyo leo, awe anashangaa hata vitu ambavyo vilikuwa sio vya kushangaa. Mfano, moja ya kitu ambacho mwanadamu kilikuwa sio cha kushangaa, miujiza. Miujiza kilikuwa ni kitu ambacho mwanadamu sio cha kushangaa. Kiwete amepona, kipofu ameona, kilikuwa sio kitu cha kushangaa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni mkuu kuliko muujiza. Mwanadamu ni kiumbe aliyetakiwa kushangaza kuliko vinavyoshangaza. Mwanadamu ni kiumbe ambaye alitakiwa yeye ashangawe, yeye awe kitu cha kushangaza, yaani awe anashangaza, wanyama wakimtazama wawe wanamshangaa, hata wanadamu waovu ambao hawajayafuata maagizo na maelekezo ya Mungu. Mwanadamu aliyekubali kulifuata neno la Mungu alitakiwa awe anashangaza, yeye awe ni zaidi ya muujiza, awe ni zaidi ya muujiza. Mfano naweza nikasema kwamba hivi ni kipi kinaweza kikawa cha ajabu sana kati ya aliyemfanya mtu kufufuka na yule aliyefufuliwa, na yule aliyefufuliwa, yupi anaweza akawa kwenye mtazamo mkubwa sana wa kushangawa? Yupi anaweza akawa wa ajabu? Mimi nakwambia mtu wa Mungu, ukiwa na ufahamu, ajabu haiko kwa yule aliyefufuliwa, ajabu ipo kwa huyu aliyemfanya huyu afufuke. Ndo ajabu iliko, ndio ajabu ilivyo. Kwa hiyo aliyestahili kumshangaa pale, aliyestahili kumuona wa ajabu sio aliyefufuka. Aliyestahili kumuona wa ajabu ni huyu aliyemfanya mwingine kufufuka. Sasa mwanadamu ni kiumbe mkubwa sana. Mwanadamu ana nafasi kubwa sana mbele za Mungu, ana nafasi kubwa sana mbele za Mungu, lakini kilichomfanya kuwa hivyo ni uovu. Ni kweli wengi wanasali, wanaabudu, wanaingia makanisani, wanatazamia wokovu wa Mungu na kwenda mbinguni, lakini kuna namna nyingi sana ambazo tumekuwa tukienda holela, hatuyatazamii haya ninayoyaongea hapa. Wengi hawayatazamii haya ninayoongea, wanatazamia tu kuja ukuu huo wataupata wakifika mbinguni. Hapana, mtu wa Mungu, Biblia inaposema kwamba wewe usehemu yangu au wewe ni rafiki yangu, sio tukifika mbinguni, sio tukifika mbinguni. Na ndio maana anasema tazama ni pendo la namna gani sisi kuitwa wana wa Mungu, sisi kuitwa wana wa Mungu. Anasema ndivyo tulivyo, ingawa ni kama haijadhihirishwa bado, lakini ndivyo tulivyo. Ni pendo la namna gani sisi kuitwa wana wa Mungu. Umewahi ona Mungu akimuita malaika mwana?
Umewahi ona Mungu akimuita malaika rafiki? Umewahi ona kitu kama hicho? Umewahi sikia? Umewahi soma kwenye Biblia kitu kama hicho? Mungu akimuita malaika mwana, Mungu akimuita malaika rafiki. Unaona ni kitu ambacho hakipo, hakipo, hakipo. Hebu tuangalie Zaburi 91 tena, Zaburi 91, tuendelee kuona jinsi mwanadamu alivyokuwa ni kiumbe mkubwa sana mbele za Mungu, ila ameamua kuwa wahovyo na kuishi maisha ya hovyo ni kwa sababu ya uovu alioamua kuendelea nao. Uovu alioamua kuendelea nao. Hicho ni kitu ambacho kinamfanya mwanadamu kuwa kiumbe wa ovyo na mwepesi sana. Zaburi 91 na ule mstari wa 11 anasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake, atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Yaani Mungu atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Ndio maana nimesema wewe ni mkuu sana. Wewe ni mkuu kuliko malaika. Mwanadamu ukijitambua nafasi yako, utakuja kujua kabisa kwamba wewe ni mkuu kuliko malaika. Ingawa sisi wanadamu tuko duniani hapa, tumewatukuza malaika na kuona kama ni viumbe fulani, ni yani kwa sababu wako mbinguni, wako na Mungu mbinguni, basi wao ni kitu cha ajabu sana. Lakini laiti kama ungelijua kwamba nafasi tulionayo, malaika walitakiwa watushangae kwa upendeleo tuliopewa na Mungu. Sasa hapa anasema kwamba kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa juu, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Sasa hebu fikiria, ni nani aliyepewa nafasi hapo? Kama malaika wao kazi yao ni kukulinda katika njia zako zote, yaani njia zote unazopita, wao malaika kazi yao ni kukulinda. Mtu wa Mungu, ndio maana ninakurudisha kwenye ule wimbo wa tenzi, Bwana u sehemu yangu. Yaani wewe mwanadamu ni sehemu kwenye mwili wa Mungu, ni sehemu kwenye mwili wa Mungu. Yaani wewe ni sehemu, ulitoka kwa Mungu. Yaani Mungu alikutoa kwenye mwili wake, wewe ni sehemu yake. Na ndio maana Mungu apendi mwanadamu ahuzunike, na ndio maana Mungu apendi mwanadamu ateseke, na ndio maana Mungu apendi mwanadamu ateswe kwa namna yoyote, hahuzunike kwa namna yoyote. Apendi, Mungu apendi. Mungu apendi mwanadamu afe. Apendi mwanadamu afe, hata kufa kwenyewe. Mwanadamu alikutafuta mwenyewe. Mungu hakutaka mwanadamu awe anakufa, kwa sababu mwanadamu ni sehemu katika Mungu. Na ndio maana anasema ninyi ni miungu, sisi ni miungu, sisi ni kama Mungu, sisi ni mfano wa Mungu, ni sura ya Mungu. Mtu wa Mungu, tunajidharau sana, mwanadamu ni unajidharau sana, ila